Yuko tayari kuyaganga maisha yako. Yamkini umefika mahali ambapo hauoni tena matumaini, umefika mahali ambapo matumaini ya kuishi yamepotea, lakini nazo habari njema jioni ya leo ya kwamba yeye mtu wa Mungu, kama ukikubali kwa moyo wako kumrudia Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo, anasema ya kwamba atayahurumia maisha yako. Ewe mama, ewe baba, ngoja nikwambie uhalisia wa maisha haya tunayonayo duniani. Kuna huruma ya Mungu na kuna huruma ya mwanadamu. Huruma ya mwanadamu ina kikomo, huruma ya mwanadamu ina mwisho, huruma ya mwanadamu inachoka, lakini ninaipenda huruma ya Mungu Baba, ninaipenda huruma ya Yesu Kristo. Yeye akiyahurumia maisha yako anayageuza chumba. Ngoja nikwambie rafiki yangu, lakataya na mahanda mashande bagadia bahanda. Ngoja nikwambie rafiki yangu, yamkini uko mahali hapa, unapozisikia hizi habari njema unazipuuza. Nataka nikwambie ya kwamba hao wanadamu ambao umeweka matumaini kwao, hao ni wanadamu wana mwisho, hao ni wanadamu ambao wana kikomo, hao ni wanadamu ambao wanachoka. Huyo mwanadamu ambaye umeweka tumaini kwake, yapo majira atachoka, yapo majira atakukatia tamaa, yapo majira atachoka kwenda pamoja na wewe, lakini jioni ya leo nimezileta habari njema. Yeposhaka